Hata pamoja na cheka tu. Mambo vipi?
Poa.
Makawa.
Kama kawa.
Pendeza.
Mpendeza na nini? Asante by the way.
Oh, okay. Kwanza muonekano wako sasa, the way ulivyo, uga unapendezeshwa na nini?
Mi niko tu natural, niko natural. Sina nacho add, sina ambacho nafanya. Yeah.
Na wale ambao labda unahisi labda unajichubua hivi.
Hapana, sijawahi kujichubua. Yeah.
We siri yako ya urembo ni nini?
Sina secret, ila mimi nilivyozaliwa ndo niko hivi hivi, sina nilicho add, sijafanya surgery, sina mafuta ya kujichubua. Yeah.
Na kwa wale wadada ambao labda wanajichubua na wale ambao labda wanafanya surgery, kwa kweli labda ni kitu gani ambacho labda uga unapenda labda kuambia?
Kila mtu anafanya kitu anavyopendezwa nacho yeye. Kwa hiyo siwezi kuwazungumzia wao kwa upande wao, ila kwa upande wangu mimi I can't do, labda miaka ya mbele, ila kwa sasa hivi sijafikiria bado.
Labda wewe unatamani labda kitu gani kwenye mwili wako ufanye surgery?
Kwenye mwili wangu niko okay, labda nikija kuzaa huko tumbo langu likabadilika, basi nitajaribu ya tumbo. Nitajaribu, nitakuwa nafikiria kama mazoezi hayata work out.
Na unatamani kuzaa ukiwa na miaka mingapi?
Hata sasa hivi tu mimi niko tayari kuzaa. Akiwepo serious mtu mimi nazaa. Yeah.
Unamaanisha kwamba kuna baadhi ya wanaume wapo serious?
Wapo, ila it's better, kuna mambo mawili. Unaweza ukazaa na mwanaume ambaye hahitaji mtoto kwa wakati huo, basi mimi niwe tayari kulea. Alafu kuna mwanaume ambaye anahitaji mtoto na wewe unahitaji mkazaa. Kwa mambo ni mawili.
Unatamani kuwa na mwanaume wa aina gani?
Mwenye akili anajua kutafuta. Yeah.
Kuna kipindi fulani kama miaka 2 au mwaka mmoja uliopita uliwahi kushare, kuna moment moja hivi ukasema kwamba mwanaume sio lazima uambiwe kwamba kitu fulani umnunulie nani mwenza wako, ni kujiongeza mwenye. Ulisemaje kwanza? Hebu wakumbushe.
Mwanaume unapokuwa na mwanamke kuna vitu ambavyo inabidi uvifanye, sio lazima mwanamke aombe. Mwanamke anatakiwa apate huduma kutoka kwa mwanaume wake. Kwa mwanaume uwezo uliokuwa nao wewe, mfanye mwanamke wako ajifeel special hata kama ni kidogo. Yeah.
Wewe unatamani mwanaume kitu gani ambacho unatamani labda akuletee mara kwa mara?
Heshima, nidhamu.
Heshima.
Nidhamu.
Na kingine
Hela.
kwa mwezi au wiki huwa unatumia kiasi gani cha pesa?
Mimi ni mtu mmoja mbaili sana. Sinaga matumizi mabaya kuja kwenye swala la pesa. Sinaga show off za pesa. Yeah.
Lakini boyfriend wako anakupa kiasi gani cha pesa kwa mwezi?
Sio kila wakati anakuwa na uchumi the same way. Yule sio bank, yule ni binadamu, anafanya kazi. Kwa hiyo chochote atakachokuwa nacho kwa hicho kipindi, mimi na appreciate kwa sababu najua kuna muda anapata kikubwa, anapata kikubwa zaidi.
Unawaambia nini wanawake ambao wanapenda kuomba pesa mara kwa mara? Wanahisi kwamba labda wanawakimbiza wanaume?
Mtu ukiona anakuomba hela mara kwa mara sana, baba anajua mwanaume wake ana hela, nisipomuomba mimi akaenda kuwapa wengine itakuwaje? Si bora niombe nizitumie. Kwa hiyo kuna muda anaisoma kile mwanaume wake basi. Lakini sometimes mwanaume anakuwa amempa free mwanamke wa kumuomba chochote anachokihitaji at any time t. Yeah.
Wewe mipaka yako labda kwa mwanaume kumuomba hela, unapenda kumuomba kwa kiasi gani cha pesa?
Nitakachokuwa na shida nacho kwa wakati huo. Unaweza kuwa na shida na milioni, milioni 2, milioni 3, 500,000, umepita zako, bwana baby na shida na 100,000 ukatumiwa. Yani whatever, inategemea ni muda gani unahitaji hiyo pesa na una tatizo gani. Yeah.
Hela ambayo ushawahi kupewaga kubwa na mwanaume ilikuwa kiasi gani pesa?
Hela kubwa? Hela nyingi tu.
Kama kiasi gani?
Watu wataniogopa.
No, njoo.
Bye bye.